Karibu Tuzo Online.
Sawa, jana walinipa zawadi kwa swali lako, walinipa zawadi baada ya mechi. Yule ameniambia ni mtumishi wa Mungu, alifurahi na kazi ambayo tunafanya kwenye timu na amefurahi kwa mechi ya Nigeria, ile goli mbili nilifunga kule. Ndio alisema hawezi unipa hela, kanikabidhi mbuzi.
Inaongeza kitu kwenye career yako ya mpira na kuendelea kufunga Young Africans?
Nadhani nishapewa zawadi nyingi, zawadi ingine ingine watu hawaongelee, lakini zawadi ambayo watu wanajua ni mbili tu. Kwa hiyo ni vitu ambayo vinanipush kuendelea kufanya vizuri.
Mnaelekea kwenye mechi dhidi ya Marumo hapa Benjamin Mkapa. Tueleze nyinyi kama wachezaji sasa maandalizi yenu.
Tumerudi leo, nadhani tumechoka. Leo tunaenda nyumbani kulala, kesho tunaingia kambini njoo kujiandaa mechi ya Jumatano.
Nadhani mchezo mgumu mwingine tena kwenye shirikisho.
Ni mchezo mgumu kwa sababu nusu finali haiwezi kuwa mechi rahisi. Yaani ni mechi ngumu na hivi tunaanzia nyumbani kwetu, tutajitahidi kufanya vizuri njoo kwenda finali.
Uliahidi utafunga robo finali na ukafanya hivyo dhidi ya Rivers. Nusu finali hii hapa. Unawaambia nini mashabiki wengine wa tena?
Yaani wao waendelee kutusupport, endelea kutusupport kwa sababu hiyo wakati tumefika ni tunahitaji support ya nchi, support ya kila mtu. Kwa hiyo wao waendelee kutusupport, watuombee na Mungu. Nadhani kila kitu kitaenda sawa.
Mmebakisha alama tatu tu mtangaze mabingwa. Unajisikiaje ukiwa Young Africans mpaka sasa? Mechi zimebaki nne. Unaiona nafasi ya kuvaa tena taji?
Nadhani tunatamani tena kuchukua tena ubingwa kwa sababu tumepambana season nzima na kwa sasa hivi tumebaki na mechi tatu, na tukifunga mechi ya Dodoma tayari mabingwa, na ile ni chance kwetu, nadhani hatuwezi kuipoteza. Yaani ile mechi ya Dodoma tutaicheza kwa nguvu sana, ile mechi mbili itabaki ya Mbeya tukiwa hatuna pressure. Kwa hiyo yaani Jumatano ni Jumatano ya kihistoria ya nchi, ya club, ya vitu vingi sana, na mimi mwenyewe binafsi nadhani waje kwa wengi bado watusapoti, na sisi wachezaji wao tutapambania timu yetu ndio kupata matokeo mazuri.
Kila la heri.